Mpenzi mtazamaji wa Kwizera TV, kama unavyoona, haya ndiyo maandalizi ya siku ya wanawake duniani. Tunajua ni siku ya tarehe 8, lakini leo kama unavyojua wanawake wa Radio Kwizera FM tumefika katika kituo hiki cha Angel's Home cha kulelea watoto yatima. Tuna mengi mazuri kwa ajili yako mtazamaji. Ambatana nami nikuoneshe kile ambacho tunacho hii leo.
Sisi ni wanawake timu kutoka Radio Kwizera ambao tumefika hapa katika kituo cha Angel's Home kwa ajili ya kuwatembelea watoto wetu ambao wanalelewa katika kituo hiki. Nia hasa ya kuja hapa ni kwa ajili ya kuonyesha upendo ambao tulionao kama wakina mama, hasa tunapoelekea kusherehekea tarehe 8 ya mwezi wa 3 ambayo kila mwaka wanawake duniani huadhimisha siku ya mwanamke duniani. Sasa na sisi tukawa tumeguswa kuja kuonyesha upendo wetu hasa kwa watoto ambao wanalelewa katika kituo hiki, kwa sababu sio mara ya kwanza kufika hapa. Tuliona kwamba kuna haja zaidi ya sisi wakina mama kuendelea kuja kuonyesha upendo, kwa sababu ni watoto ambao wanahitaji kuonyesha upendo zaidi, lakini pia hata masista ambao wanawalea hapa kuonekana basi hata huko nje wapo wanawake ambao wanatambua kazi kubwa wanaoifanya hapa masista, na sisi tukaona tumeguswa, tukaona tufike hapa tuwaone watoto. Tumefurahi, tumewakuta watoto ni wazima wenye afya njema, tumewabeba, kila mmoja wetu hapa amembeba mtoto, na hata tutakapotoka hapa tutaenda kulitangaza jina la kituo hiki cha Angel's Home, namna gani ambavyo watoto wanalelewa hapa, upendo wanaopewa. Kuna baadhi ya watoto inaonekana ni wazi kwamba wameshazoea masista, kwamba sisi hata watu wengine ambao kwa tunakwenda kuwabeba imekuwa ni ngumu kwetu kutukubalia. Ni wazi kwamba sasa tayari watoto hawa wanawapenda, na unafahamu kabisa kwamba mtoto ukimpenda ndivyo anavyoonyesha upendo kwako. Sisi tunapongeza sana masista ambao mnawalea watoto hawa. Tumekuja na vitu mbalimbali kwa namna moja ama nyingine. Vitu hivi mtakapokuwa mnavitumia, basi mjue kwamba uongozi mzima wa Radio Kwizera chini ya Father Angelo Munduni Dema tumejikusanya, tumejipanga kwa kile tulicho nacho, tukaona tufike hapa kwa ajili ya kuwaona watoto hawa tunaposherehekea sikukuu ya wanawake duniani. Basi na wenyewe pamoja na masista wanaowalea watakuwa wanafurahi pamoja na sisi.
Kwa namna pekee mimi naitwa Sister Apolonia Abeli, ndiye mhudumu mkuu wa kituo hiki cha Angel's Home. Tunapenda kuwashukuru akina mama ambao mnafanya kazi katika kituo cha Radio Kwizera wilaya ya Ngara kwa upendo ambao umeuonyesha kwa watoto hawa ambao tunawalea wakiwa tangu wadogo, mama zao wanawaacha, hawana namna ya kulelewa na ndugu ambao wanakuwa wamebaki. Basi Mungu azidi kuwabariki kwa zawadi ambazo umetuletea. Hatuna namna ya kusema asante, bali Mungu aongezee pale ambapo mmetoa. Tunapoelekea kusherehekea sikukuu ya wanawake duniani, basi tuendelee kuombeana ili kazi hii ya Mungu tunayoifanya iweze kuzaa matunda. Asanteni na karibuni tena.
Watoto tunaowapokea wanatoka sehemu mbalimbali kwanza, na kituo kinaruhusu kabisa, ni wajibu wetu. Tunapokea watoto wa kutoka sehemu mbalimbali, kabila zote, dini zote. Tulikuwa nao hapa watoto wa Kiislamu wamesharudi kwenye familia zao wawili, na wengine wapo hapa ni dini tofauti. Sana sana tunaowapokea, tunapokea vikiwa vichanga sana mpaka miezi miwili. Wanalelewa hapa kwa kutoka kwenye familia zao, mama yake wanakuwa wamepoteza mama zao wakati wa kujifungua, na wengine wanaokotwa kwenye mazingira tatanishi wakiwa wachanga. Na tunao pia wawili ambao mama yake yupo, mama yao yupo, ni mapacha, lakini alipata ugonjwa wa akili. Kwa hiyo baada ya kujifungua akawaacha odini, ikabidi maafisa wawalete kwa ajili ya malezi, na wanaendelea vizuri sasa hivi, wako PP2 kwenye shule ya Santa Bonaventure Miterama. Changamoto tunazokuwa nazo ni matumizi ya watoto kwa ujumla. Kwa upande wa malezi yao, mnajua watoto wanahitaji mavazi, watoto wanahitaji chakula bora, lishe yani, wanahitaji kutunzwa. Tena kama kipindi cha sasa hivi ambacho ndio maana nilikuwa nasema akina mama hao huwa wanajua mahitaji sana ya watoto.
Mpaka wameniletea na pampers kwa sababu wanajua ni kipindi kigumu, hata ukifuafua tu nguo twao hatukauki, kwa hiyo waweze kukaa na wenyewe wakijisikia kwamba wana wamama wanaowajali. Kwa kweli tunayoyahitaji kwenye kituo hiki ni chakula ambacho kuna mchele, kuna sukari kama mlivyofanya, mafuta ya kujipaka na pia sabuni za kufuria, na pia tunahitaji mafuta ya kupikia kwa ajili ya chakula cha watoto.
Na mpenzi mtazamaji wa Kwizera TV, kama ulivyojionea, hii ndio hali halisi ambayo imejitokeza katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima cha Angel's Home. Ni vitu vingi ambavyo tumekuja navyo, si vingi kwa ukubwa huo, lakini vimetolewa kwa moyo na wanawake wa Radio Kwizera FM. Tunazidi kumwomba Mungu atupe uzima, panapo majaliwa mwakani Mungu anaweza katupa uzima, tunaweza tukarudi tena kwa mara nyingine. Mimi ni Rehema William Rotora, Ray Baby.